Kama wiki mbili zimepita nilifundisha kwa habari ya vita ya kiroho, na nimekuwa nafundisha mafundisho mara nyingi. Kwa kuna wakati najikuta sina haja ya kurudia sana. Lakini kwa sababu somo hili halikuisha, nadhani nilifundisha milango kama 12 au 11 ya mashambulizi ya adui shetani. Nilifundisha milango kama 11 ambayo anaitumia adui kuwashambulia watu. Na nikuonesha adui anatumia mlango wa hofu kuwashambulia watu. Nikwambia hofu ni lango. Hofu ni lango. Kwambia mashaka ni lango. Hofu ni lango. Mashaka ni lango. Na nikwambia pia adui anatumia uchovu wa kiroho kama lango la kuwashambulia watu. Uchovu wa kiroho anautumia kama lango kuwashambulia watu. Lakini itoshi, nilikwambia pia kuna lango jingine linaitwa uonevu. Kuna watu adui anawashambulia lakini ni uonevu. Anawaonea. Biblia inasema Yesu akazunguka akiwaponya wote walioonewa na shetani. Kwa kuna wakati adui anaonea watu. Na nikwambia adui atakuonea kwa sababu hauna nguvu za kiroho. Kwa namna kushinda uonevu wa shetani ni kuhakikisha umejaa nguvu za Mungu. Kwa uonevu pia ni lango la shetani kuwashambulia watu. Lakini niwaambia pia kuferi madarasa ya kiroho, kuferi shule ya kiroho pia ni lango la adui kuwashambulia watu. Kuna watu wanaferi madarasa ya kiroho. Kuna mitihani inakuja midogo midogo na jikuta umeferi. Ukiferi mtihani, adui anapata mlango wa kuingia. Kuna madarasa adui analeta kwako na anakujaribu aone hayo madarasa ukiyaferi. Inawezekana ni darasa la utii. Darasa la utii tu ukiliferi unakuwa ni mlango wa adui kushambulia na kupiga. Inawezekana ni darasa la unyenyekevu. Inawezekana ni darasa la utoaji. Inawezekana ni darasa la utumishi na huduma. Kwa kuna madarasa ambayo Mungu anatupitisha kwenye shule yake. Ujue kwenye ulimwengu wa roho tuna shule. Ukishaingia kwa Kristo kuna shule. That is a school, hii ni shule. Ndio maana nasema mkiwafundisha, Mathayo anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwafundisha kuyashika yote. Kwa hii ni shule, ndio maana tunafundisha. Na kama unafundishwa ujue kuna mitihani ya kupima uelewa. Mungu atakupima mwisho wa siku umeelewa hujaelewa. Kwa ile mitihani ukifeli ujue darasa linaanzia pale, adui anapata mlango. Na ili Mungu akutumie atakupitisha kwanza kwenye darasa aone umeiva. Ajue kama umeiva utapita kwenye darasa. Hamna kupanda viwango mpaka kwanza upite kwenye darasa Mungu apime. Hawezi ukatoka darasa la 3 la 4 ukaingia la 5 bila kupitia mtihani wa taifa. Lazima utafanya. Hawezi kutoka la 7 ukaingia form 1 bila kupitia mtihani, lazima utafanya mtihani. Hawezi ukatoka form 1 ukaingia form 2 bila kufanya mtihani. Hawezi ukatoka form 4 ukaingia form 5 bila kufanya mtihani. Kwa kadhalika kuna madarasa unayapitia. Unajua hata Yesu kabla ya kuaminiwa kuingia kwenye huduma alipitia kwenye madarasa. Baada ya kufaulu yale madarasa ndipo Mungu akamwamini, akamkomisha kwenye huduma. Ukisoma kitabu cha Mathayo utagundua baada ya yale majaribu ya Yesu, baada ya kuyamaliza ndipo huduma inaanza. Huduma ya Yesu haikuanza kabla ya madarasa. Kwa hiyo na uhakika Mungu ya kuamini lazima kupime kwanza. Kabla ya Abrahamu kuaminika na kuitwa baba wa imani, alipewa darasa akalifaulu. Na hilo darasa la Abrahamu lilikuwa ni darasa la utoaji. Alipewa darasa la utoaji. Sema akamtoa Isaka. Kwa aliyofaulu darasa la utoaji. Biblia inasema sasa najua ya kuwa uwa mcha Bwana kama haukunizuilia mwanao wa pekee. Hii ilikuwa ni darasa la Abrahamu. Ayubu alikuwa na darasa na yeye kwake. Baada ya madarasa yale, maandiko anasema Ayubu akarejeshewa mara mbili. Ayubu 44 akarejeshewa maradufu. Heshima yake ikaongezeka, mali zikaongezeka. Mara nyingi kila penye utukufu panaanza na aibu, panaanza na kuchekwa, na ujue ni darasa. Kwa Mwanzo 22 utaona Abrahamu Anajaribiwa, anatestiwa. That was the class. Kwa kwenye maisha ya huduma na huo wokovu, baada ya kufundishwa mara nyingi hapa, tunafundisha utoaji, tunakufundisha imani, tunakufundisha maombi. Baada ya kuna wakati Mungu analeta mtihani, mwanangu, now sit down, nataka nikupromote darasa moja juu, na hii lazima ufanye mtihani upate kigezo cha kupanda juu. Hata ni juu yako. Ukifaulu mtihani unapanda, ukifeli unaishia pale pale. Haujui utarudia madarasa. Mimi kuna tunisoma nao sekondari, walirudia darasa mpaka wakaacha na shule. Na huku ni vile vile rohoni, kuna watu wanarudia madarasa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwisho wanaacha shule ya kiroho, wanarudi nyuma, wanaanguka. Na ndiyo maana sababu nyingine za maanguko ni kufeli madarasa ya kiroho. Kwa Yesu kabla ya kuanza huduma aliletewa madarasa, na darasa la kwanza ilikuwa darasa la kutumia mamlaka. Mamlaka, anatumiaje mamlaka? Unaweza kubadilisha mawe haya yakawa mkate. Unatumiaje mamlaka uliyopewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, au kwa ajili ya faida ya ndugu, au kwa ajili ya faida ya nani? Kama ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate. Na wengine ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya presha ya kondoo wanabadilisha mawe yanakuwa mikate, wanawapa kondoo wale. Kwa sababu ya presha ya washirika wanapiga miamba itoe maji. Hii ni presha ya washirika, wanataka maji. Kwa mwisho, badala ya kuambia mwamba, unaopiga mwamba. You want result. Mungu atakuheshimu, ataleta matokeo. Lakini uwe na uhakika hautaingia kwenye nchi ya ahadi. Utayaona matokeo kabisa, lakini nchi ya ahadi hautaenda. Haijapata mchakato. Darasa la pili la Yesu ilikuwa ni juu ya nafasi yake ya wana. Kama anatambua nafasi yake, hawaitambui. Kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, mimi najijua ni mwana wa Mungu. I don't need to prove to you devil. Hallelujah. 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 Kwa analeta darasa juu ya utambulisho wako. Si unasema umeokoka? What is your identity? What utambulisho wako nini? Na hili utasoma pia, utagundua darasa jingine ilikuwa ni darasa juu ya mali. Anasema ukikubali ukanisujudu nitakupa mali, maana nawapa wote nao wataka mimi. Tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Na hii ndio darasa ambalo Yuda alifeli. Mimi nasema Yuda alikuwa ni mweka hazina wa lile kanisa la Yesu. Alikuwa anatembea na mikoba. Lakini shida ya Yuda, alikuwa anaiba sadaka. Alikuwa anatoa mdogo mdogo. Na Yesu anajua. Lakini akavumilia, labda Yuda angeweza akatubu kwa itubu. Kwa yule anabeba sadaka lakini anaiba. Akipewa laki anaiba. Kwa jaribu darasa jingine la Yesu ilikuwa ni hilo. Na yule baada ya kufeli darasa hili la kwanza atakuonesha. Kwa shetani akija huwa anashawishi. Kwa Yuda akawa na tabia hiyo ya kuiba sadaka. Na Yesu alikuwa anamjua anaiba. Darasa jingine la Yesu ilikuwa ni darasa juu ya ibada. Huyu bali kunisujudu, I will give you all. Unaabudu nini? Inaweza ikawa ni darasa. Na unachokiabudu ndicho unachokitumikia. Na unachokiabudu ndicho unachokipa nafasi ya kwanza. Kinachobeba nafasi ya kwanza kwenye maisha ndicho kinabeba nafasi ya ibada. Kama ni mwanao, kama ni kazi, kama ni biashara, Umeipa nafasi ya kwanza kabla ya Mungu, maanake hilo darasa la ibada umefeli. Kwa sababu cha kwanza ndicho unachokiabudu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unajua darasa nyingine Yesu ilikuwa nini? Alimpeleka mwingine juu ya kinara kirefu, anamwambia ukiweza kujirusha chini jirushe, maana tumesema atakuagizia malaika zake kwenye Zaburi 91, nao watakupeleka mikononi mwako, utakuwa salama, utajikwaa mguu kwenye jiwe. Kuna kitu adui alikuwa na test pale juu ya imani ya Yesu, juu ya uwezo wa Mungu. Na baada ya Yesu kushinda yale yote madarasa, ndipo Yesu anatokea na malaika, anatiwa nguvu, anaanza injili. Yesu hakuanza injili kabla ya madarasa. Kuna mitihani ilikuwepo. So when you overcome, ndio maana malaika anasema yeye ashindaye nitampa kumiliki. Yeye ashindaye, kwenye Ufunuo anasema yeye ashindaye nitampa haya, yeye ashindaye nitampa taji, yeye ashindaye. Haleluya. Yeye ashindaye. Kwa lango jingine la adui shetani ni kufeli madarasa ya kiroho. Unapofeli madarasa ya kiroho, adui anapata lango la kushambulia. Na maeneo watu adui anashambulia, anashambulia fahamu, anashambulia moyo, anashambulia na mwili. Na nitakuonesha baadaye kidogo. Adui anashambulia fahamu, anatia giza fikra. Baada ya hapo anashambulia na moyo wako. Moyo ukiharibika, maisha yameharibika. Moyo ukiharibika, hatima imeharibika. Moyo ukiharibika, mahusiano na Mungu yameharibika. Moyo ukiharibika, hatima ya ufalme imeharibika. Mwisho kabisa anashambulia na mwili. Pressure, cancer, sukari, ukimwi. Hivyo hujajua kuna magonjwa yanatengenezwa. Mpaka ukimwi inatengenezwa eti. Kuna tena magonjwa mpaka ukimwi. Haya madarasa ya kiroho ni lango.